Hi guys, I'm back. Guess what? Imagine tuko long holiday. Saa hii tuko na holiday mbili. Hii month yenye tulifaa tukue shule na hiyo month ingine yenye tulifaa tukue holiday. Zote ni refu. Nimefurahi hivi. Halafu sasa niko nauliza guys, mnipe advice. Nikae kwa mom ama nikae kwa daddy? Unaona kwa mom kuko na Ngo TV na mama ananga kazi. So kazi yake ni kuwatch tu Afro Cinema kila saa. Na kwa daddy kuko na DSTV na hata watchingi kila saa na kuanga kwa laptop yake hivi. Unaona nikae wapi? Halafu unaona mama amejaza makidheri hivi kwa fridge, kidheri na hizo machakula tu hivi, na daddy pombe ya fridge yake ni pombe tu, hakuna kitu ingine. Sasa anaitishanga chakula tamtamu, mapizza, mamburger, tunakula KFC. Mnaona nikae wapi guys? Alafu unaona mama saa hivi venye hakuna uncle anakujanga kwetu sababu ya quarantine, na mama aendangi brand ana kapesa hivi. Saa amesota, na kwa daddy kuko na mapesa hivi. Hata wasichana wenye wanakujanga wanaongea Kisungu wote na ni warembo.
Ah, sasa toto.
Mimi si toto. Wewe kwanza hata unisalimiangi saa hii juu mama ashiki simu yako ndo unisalimia, alafu atatoka kwetu. Mama alisema wanaume hawana pesa. No, toka kwetu.
Ah, sio hivyo.
Sio hivyo ni nini? Wewe toka kwetu. Sisi mama alisema wewe hapana. Lakini watu simuombeni Mungu hii corona iishe, sababu mimi nateseka saa hii. Mama anaamkanga na makasiriko sababu ako na mashinda hivi, anaamkanga kama amefura hivi, unaweza dhani hata amekula baking ama ni mandazi. Sasa unaona kama leo ameamka akaniangalia hivi, unaweza dhani ni mimi nilileta hii corona, lakini sasa hata najua si mimi nimemkasirisha. Unaona vile uncle hawakujangi kwetu, I think ni dry. Naongea kwa sauti ndogo ndo asisikie. I think ni dry pockets ina stress. Alafu sasa ameamka akaniambia, "Wewe Gatwiri, kazi yako ni gani? Huwezi kuwa creative kama watoto wengine, ukuwe reverend wa YouTube ama upreach huko upate hiyo pesa ya artist." Sasa mimi nikaamka nikasema I can do anything through Christ who strengthens me. Nikaamua kuandika wimbo. Acha niwaimbie mniambie what you think guys. Kina oh. Pamuthomi ibatwikumirie na mbera ciao mbera ciao mbera ciao ciao. Habari zenu. Najua mnashangaa kwa nini nimevaa uniform na tuko nyumbani, lakini mimi na miss shule. Unajua shule yetu tunapikiangwa sausage na mayai na alafu daddy analipanga pesa mingi. Shule yetu unajua ni 90,000 pata. 90,000 na ya chakula iko kando, zote zinakuanga 126,000. Saa hii sasa mama venye hakuna uncle anakuja na aongee na ndio na kitu yenye ananifanya nikule. Hii meanga, mi hata maisha yangu yote sijawahi kula meanga Mungu moja. Na saa hii mama juu hataki ndio juu ana kakitu anakuja kunikulisha meanga hapo. Alafu hata ameniambia, wewe Gatwiri, hakuna kazi ingine unajuanga, ukule hiyo meanga na usikule asubuhi ndio usikuwe na njaa mpaka kesho. Sasa meanga na strungi ni kitu ya kupea mtoto kama mimi pia nyinyi guys. Nani anataka kuniadopt? Sababu mi nimechoka.
Ah, sasa toto?
Unaniita nini toto hapo ukijifanya unanisalimia na roho mzuri? Unajifanya hujui ni sababu yako nimeketishwa hapa nje 6 am.
Kwani nimefanya nini?
Umefanya nini? Si unakuja kutembea wewe, hata unaitwa aje? Mwanaume mzima anakuja aje kutembelea kwa nyumba alipange 6 am? Na hata si wewe ulipigiwa kwa option ya kwanza, alipiga wewe tu, ni vile ni wewe tu ulikuwa available, hata ujiheshimu. Mwanaume anafaa kujiheshimu. Wewe sasa hata unajisikia aje? Na ingekuwa ni mtoto wako anaambiwa aketi hapa kwa stairs 6 am ndio utembee, ndio akajua anaweza kukatakata hivi, hata huwezi elewa.
Eh, na dadi yako wapi?
Unakuja ndandia na asi yako kwake, nitampigia simu nimwambie na naambiwa niketi hapa nje 6 am ndio kimtu kama wewe kitembee. Na mama kwanza alisema wewe hata unanga kakitu, anakuita sababu ana option, na wewe unakuja hapo umekimbia chache chache, umechangamka hapa ya asubuhi yote.
Gatwiri, hujaenda shule?
Oh, mimi naenda shule kufanya nini? Unaona, mimi nataka kujua tu kusuka, alafu najua kushika mtoto. Si nilikuwa nashika sister yangu. Unaona, Mutuma alikuja jana, akakuja akaniambia ananipenda, akanikiss na akaniambia atanioa.
Ai, alikukiss?
Eh, alinikiss.
Si hiyo ni pedophile?
Pedophile. Yes, mi sijui pedophile ni nini. Yeye si pedophile, yeye ni lawyer. Ako University of Nairobi School of Law, anasoma huko. Alafu alisema ataninunulia, alisema ananioa, ataninunulia gari na alafu akasema akikuja next time ataniletea simu na alisema hata ataniletea simu ya kufinya hivi, ataniletea smartphone. Alisema ananipenda, aliniambia unaona university venye yeye ni mcute hivi, wasichana wengi wanamtakanga hivi, lakini anawaambianga a ananipenda mimi pekee, I'm the only ngao, na akasema atanioa na akanikisi na akanigusa hivi.